الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu. Wasia huu natakiwa mwanzo kabisa kuipa nafsi yangu juu ya jambo hilo, na jambo hili kwa hakika ni jambo ambalo lina vita vikubwa kati ya kiumbe binadamu na Ibilisi alayhi laana. Lakini jambo hili kwa hakika lina vita vikubwa kati ya binadamu na binadamu wenziwe. Lakini jambo hili pia lina vita vikubwa kati ya yeye binadamu na nafsi yake, kuna ugomvi mkubwa. Lakini hayo yote anatakiwa mtu apigane nayo mpaka afike mbele ya Mwenyezi Mungu salama usalimini. Katika sura Al-Qital au kwa jina jingine sura Muhammadi, tumeona katika aya za nyuma ya kwamba sura hii imetangaza vita kwa wale ambao watajaribu kuonyesha mapambano kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa habari kabisa makafiri yakashindwa, na Mwenyezi Mungu akaeleza ya kwamba ama wale ambao wamekataa maagizo, fata'sal lahum wa adalla a'malahum, kwa hakika kuangamia kwao kulikoje. Siku watakaoondoka duniani basi watayaona ya kuyaona yale ambayo yamechumwa na mikono yao, kiasi ambacho yaqulu alkafiru, itafikia wakati mpaka azungumze aliyekataa maagizo, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani leo ningelijifanyia pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu tukawa tuko njia moja. Ya wailata, talalamika aseme yule wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingelimfanya fulani kuwa ndiye kipenzi wangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa sababu amenipoteza na ukumbusho baada ya tu kunifikia. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Na mwisho wa habari kumbe shetani akawa kwa binadamu ni kiumbe ambaye mdanganyifu sana.
Basi mwisho wa habari kwamba makafiri ta'asal lahum, ni kuangamia kwao baada ya kufika mbele Mwenyezi Mungu, wa adalla a'malahum, na Mwenyezi Mungu matendo yao kawaporomosha. Hata kama atafanya matendo ya kheri, lakini hawatolipa chochote katika matendo hayo. Leo tutaondokea katika aya nambari 10 katika sura hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mola wetu anaeleza mpaka makafiri kuangamia na kubatilisha matendo yao hapa duniani mpaka mbele Mwenyezi Mungu. Kilichowasababisha kufanya hivyo ni kwamba karihu ma anzalallahu, kilichosababisha kwamba Mwenyezi Mungu kuangamizia mbali na kubatilisha matendo yao ni kwamba walichukia sheria ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha. Hapo Mwenyezi Mungu alilifanya fa ahbata a'malahum. Aya hii inayofuata Mwenyezi Mungu anawasuta makafiri hao na kuwasuta wanafiki na kwa kila ambaye hataki sheria Mwenyezi Mungu iendelee duniani. Anasema falam yasiru, kwa nini wafanye hivyo? Hivi basi nashindwa kabisa kabisa angalau kutembea katika mitaa mbalimbali, fil ardi, katika ardhi ambazo wao walikuwa wanaishi huko. Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakapata angalau kutazama mwisho wa wale ambao walipita kabla yao ulikuwaje. Basi hata mtu kwenda kutembea akaangalia maeneo mbalimbali, akaangalia mwisho wa wale ambao wamepinga sheria Mwenyezi Mungu, mambo yamekuwaje baadaye. Afalam yasiru, hapa wakiwa wanaambiwa wale makureshi ambao wanakwenda kinyume na sheria Mwenyezi Mungu pale Maka, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu afalam yasiru, basi ni ajabu kubwa, imefika wakati basi angalau hawatembei fil ardi, wakatembea ardhini, fayandhuru, wakapata angalau kuangalia kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wale ambao walipita kabla yao, baada ya kwenda kinyume na sheria Mwenyezi Mungu alichokifanya. Angalau wakaangalia magofu ya watu waliopita kabla yao, mambo yalivyokuwa, buyutuhum khawiya, majumba yako matupu kabisa kabisa. Dammara Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu alichokifanya kwa watu hao, Mwenyezi Mungu alidamirisha miji yao, aliwafutilia mbali. Walilkafirina, na kwa makafiri na kwa ajili ya makafiri amthaluha, watapata mfano wa adhabu kama hizo. Makafiri wowote wale watakapokuwa wanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, ikiwa wakiwa mfano kama hawa, basi Mwenyezi Mungu adhabu hizo atazileta pia vile vile. Hapa katika nukta hii waliokusudiwa alladhina min qablihim, waliopita kabla yao, wanaambiwa Makureshi hivi angalau basi wanashindwa kutembea ardhini, wakaangalia magofu ya wale ambao wamepita kabla yao, Mwenyezi Mungu jinsi ya vile ambavyo ameangamiza. Kama nani? Ka qaumi Adin wa Thamud wa qaumi Lutin, kama watu wa Ad na watu wa Thamud vile vile. Hawa Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba katika sura An-Namli anasema walaqad arsalna ila Thamud akhahum saliha, kwa hakika sisi tulipeleka kwa kabila la Thamud, tulimpelekea ndugu yao anaitwa Saleh. Huyo bwana alipofika akamwambia Anibudu llaha, muabudieni Mwenyezi Mungu na acheni ibada za kuabudia viumbe ambavyo havisikii wala havioni wala haviwezi vikatatulia shida zenu. Masanamu hayana akili, hayana macho. Faidha hum fariqani yaktasimun, tahamaki baada ya kupelekewa lingani, makundi mawili yakawa wanagombana sasa, wengine sasa wakawa wanataka ukweli na wengine wanakataa kabisa. Qala, nabii huyu akaambia jamaa zake, ya qaum, enye jamaa zangu nyie, lima tastajiduna bisayiati qabla alhasana, kwa nini mnaharakisha adhabu ya Mwenyezi Mungu kabla ya kupewa rehema na Mwenyezi Mungu ya kupewa katika uongofu? Kwa nini mnaharakisha mabalaa? Laula tastaghfiruna Allah, kwa nini msimtaki Mwenyezi Mungu? La'allakum turhamun, ili mpate kuhurumiwa, kurehemiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini msifike wakati mkaona kwamba mrejee kwake na muache ibada za masanamu hizi? Qalu tayyarna bik, hama bana, kwa hakika walimjibu nabii wa Mwenyezi Mungu wakamwambia, bana, sikiliza wewe, sisi hapa tumekuwa na misukosuko kwa sababu yako wewe, tumekuwa wakorofi, tumepata ukorofi, tumepata mabaya kwa sababu yako wewe. Wa bima ma'ak, na kwa sababu ya wale ambao wako pamoja na wewe, ndio maana mabalaa yakatushukia sisi. Qala ta'irukum ma'akum, nabii huyu akamwambia hapana, ubaya. Qala ta'irukum inda Allah, akaambia hapana, ubaya unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye amewaletea mabalaa haya kwa sababu tu ya ukorofi wenu mliokuwa nao, na Mwenyezi Mungu akaleta adhabu, na hii anapeleka kwa yoyote katika viumbe wake, si kwa nani wala nani. Bal antum, lakini nyinyi ni watu ambao qaumun tuftanun, ni watu ambao mnajaribiwa, lakini inavyoonyesha kwamba mnafeli. Wa makaru makaran, na akafanya vitimbi vikubwa sana kabisa kumuondoa nabii wa Mwenyezi Mungu asiwepo na kuiondoa sheria ya Mwenyezi Mungu isisikilikane. Na hii ndio kila pahala inapopelekwa sheria ya Mwenyezi Mungu, mara nyingi hutokezea watu wakaipinga sheria hiyo, bali wakafanya hata mbinu na vitimbi vya mbalimbali vya uchawi kwamba huyo azibe mdomo kabisa kabisa, asizungumze tena. Hakadha leo wakati niko maktaba pale mida ya asubuhi asubuhi, aliingia bwana mmoja akanambia kwamba tumezungumza maili matatu, akanambia mimi mwalimu wangu binafsi alionisomesha amenambia kwamba nisije nikasomesha shamba. Nikakaa kule shamba nikasomesha. Kwa nini? Kwa sababu watu wa shamba wengi wanakuwa hawataki haki, wengi wanakuwa wanapenda kabisa kuabudia ibada za masanamu, ibada za makaburi, ibada za mizimu. Hakadha akanambia fulani alikuwepo hapa, mwalimu fulani alikuwa ni shekhe mzuri tu, anaelekeza watu katika mambo ya sheria. Alikuja akatoa darsa, basi darsa ile ikawagusa baadhi ya watu, kwa sababu alikuwa anakataza mambo ya kishirikina, asishirikishwe Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Bas mmoja akajitokeza akasema kwamba amekuwa na mdomo mrefu sasa wa kusema ilikuwa ndiyo sababu ya kifo chake. Kwa hivyo hivi vitimbi vinafanyika tangu na tangu, ila an taquma saa, mpaka kusimama kiyama, vitimbi hivi vitakuwa vinaendelea. Hata kama utaona watu wanasali, hata kama utaona watu wanafunga, hata kama utaona wengine wanapata nafasi ya kwenda kwa hiji, lakini watu wengi hawakuwa tayari kabisa kabisa kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kwamba amwabudie Mwenyezi Mungu hivi hivi, akubali tu. Hicho imekuwa ni mustahil, ndoto kabisa, haiwezekani kwa wengi katika Waislamu. Wasione grupu la kuinama na kuinuka hili la kuingia na kutoka katika msikiti, wengi ni washirikina kabisa kabisa katika Uislamu. Basi wamakaru makaran, wakafanya vitimbi vikubwa kabisa, lakini Mwenyezi Mungu yeye anaeleza wa makarna makaran, na sisi tukapindua vitimbi vyao. Na hivi ndiyo, hii ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu. Wakifanya vitimbi watu, basi Mwenyezi Mungu anapindua vitimbi vyao.
Wa hum la yash'urun, wenyewe hawajui kabisa kabisa, mpaka inafikia wakati wanajiuliza, kapitaje hapa? Mbona kila mbinu tunazofanya anakwenda tu, anapaa juu tu. Mshairi anasema lal amru amri wala tadbiru tadbiri, amri si yangu mwenyewe wala mazingatio si yangu mwenyewe mimi binafsi, hapana. Li khaliqun, mimi nai muumbaji, mashaa yafalu bi, alitakalo kwangu mimi Mwenyezi Mungu ndo alifanyalo. Ahata bi ilmuhu, elimu yangu imezunguka, elimu yake imezunguka kwangu, min qabli taswiri, kabla mimi hajanitia sura. Mshairi amesema hivyo. Sasa utamshangaa mtu, utamfanyia njama na vitimbi mbalimbali, utamshangaa kwa nini anakwenda. Anakwenda kwa sababu biqudrati man la yaghfalu wala yanamu, kwa uwezo wa yule ambaye haghafiliki wala halali. Mwenyezi Mungu anapindua njama zao. Sasa anasimuliwa Nabii Muhammad mkasa huu katika sura Namli, akaambiwa fandhuru kaifa kana aqibatu makrihim, tazama sasa Muhammadi, vipi ulikuwa mwisho wa vitimbi vyao. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Anna, ya kwamba sisi damarnahum, tuliwadamirisha wote, tukafuta wote, tukaangamiza wote. Wa qaumahum ajma'ina, na hata jamaa zao zote, familia zao, watoto wao, nani zao, wote tukafuta, hatukumbakisha yoyote katika wao. Hii ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake fatilka buyutuhum khawiyatan, tahamaki majumba yao yako matupu kabisa, hakuna mwenye kuishi mle. Bima dhalamu, kwa sababu yale ambayo wao wamedhulumu. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo, la ayatin, likuna dalili za waziwazi kabisa, liqaumin ya'lamun, kwa watu wenye kujua. Wenye kujua kitu gani? Kwa watu wenye kujua nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafanyo yake na uwezo wake. Anatakiwa muumini ayakinishe hivyo. Asipahala inafikia wakati anajinyonga mtu, anajihisi kwamba yeye mnyonge, anatengwa, anafanyaje, anasema iko siku, abashiri bi khairin, jibashirie khairi, fa innal farija Allah, kwa sababu mkombozi na mtatuzi na mtoaji faraja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tajzi anna, usifikie wakati ukasononeka ukasema basi nimekwisha, nimeshindwa. Hapana. Iko siku hayo yote yatakayopande, fa inna alkafi Allahu, kwa sababu mtoshelezaji wa mambo yote ni Mwenyezi Mungu. Unapokamatana naye lazima kuonyeshe njia, utauona uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya macho yako. Matokeo yake wale ambao wamefanya vitimbi majumbani mwao hamna watu kabisa, Mwenyezi Mungu wote kafuta. Wa anjayna alladhina amanu, na tukawaokoa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakanu yattaquna, na wakawa wanamuogopa Mwenyezi Mungu na kumcha yeye na kufuata sheria yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo desturi ya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao watakwenda kinyume na kwa wale ambao watakuwa tayari kukamatana na sheria, hao lazima Mwenyezi Mungu awanusuru na maadui zao. Qur'ani hii si kwamba labda imewahusu watu wa huko tu, hii endelevu ila an taquma saa, aya zake zitakuwa zinafanya kazi mpaka kusimama kiyama. Basi afalam yasiru fil ardi, hawaangalii basi katika ardhi, fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakaangalia namna ya mwisho ulivyokuwa wa wale ambao walipita kabla yao. Dammara Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu aliyofutilia mbali, aliyoangamizia mbali. Walilkafirina amthaluha, na kwa makafiri mfano wake watakuwa na adhabu kama hizo. Dhalika, kwa nini Mwenyezi Mungu aangamize hivyo na awanusuru kabisa kabisa waumini? Ameangamiza makafiri na kuwanusuru waumini bi anna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye Maula alladhina amanu, ndiye mwenye kunusuru, kuwanusuru walioamini, wa anna alkafirina, na waliokataa maagizo wowote wawe, iwe ni makafiri wa waziwazi, iwe ni wanafiki. Wa anna alkafirina, na siku zote kwa hakika makafiri, la maula lahum, hawana wa kuwanusuru wao, hawana kabisa kabisa. Waumini kawaida yao wanategemea nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Makafiri kawaida yao huwa wanategemea nguvu kwa binadamu wenza wao, na iwapo binadamu waumini watakapoondoa imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu wakategemea nguvu kwa binadamu wenza wao, Mwenyezi Mungu anawaangamiza kabisa kabisa. Hayo ameyafanya katika vita vya Hunain, wakati masahaba ajabathum kathratuhum, iliwavutia ule wingi wao waliokuwa nao, basi wakaona kwa kuwa tuko wingi sisi hapa tunaweza kutukashinda, basi Mwenyezi Mungu akatandika bakora. Kwa sababu ya kuondoa imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu akategemea asbabu. Hapa Mwenyezi Mungu anakutia mkwaju, anakuadhibu kabisa. Inna Allaha, hakika ya Allah yeye, yudkhilu alladhina amanu. Hapa sasa ni maneno mengine kabisa, sentensi nyingine inaanza kwa kimtindo huo. Inna Allaha, hakika ya Allahu yeye, yudkhilu alladhina amanu, anawaingiza wale ambao wameamini, wa amilu salihati, lakini kuamini hakutoshi, wakatenda yaliyo mazuri. Si kwamba mtu kaamini tu ikawa amekwisha, hapana, afuatie matendo, abadilike mtu kutokana na imani alionayo. Atawaingiza wapi? Jannatin, kwenye mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, ikiwa bustani hiyo inapita chini yake mito. Atawaingiza Mwenyezi Mungu kwenye makasri makubwa makubwa, magorofa makubwa makubwa peponi. Magorofa hayo chini yake mtakuwa mnapita mito ya namna mbalimbali. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu, wamekataa sheria zake, yatamattauna, kawaida yao hapa duniani, makafiri kawaida yao hapa duniani utaona wanastarehe, wayakuluna, na kazi yao ni kula tu hapa duniani, starehe na kula, kama taakulu al-an'amu, kama anavyokula wanyama na wadudu na ndege. Hiyo ndiyo kawaida yao makafiri. Hakuna mazingatio yote ile, kachukua cha haramu hajali kabisa kabisa, biashara hii haifai, yeye hajali, starehe, malaji, hiyo kwa upande wa makafiri. Wanaru, na sasa matokeo yake moto, mathwa lahum, ndiyo itakuwa mashukio yao, makazi yao baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Wa ka'ayyin min qaryatin, na kuna vijiji vingapi, hi ashaddu quwwa, vijiji hivyo watu wake kwa hakika walikuwa na nguvu zaidi, mpaka ilikifikia wakati wa amma adun, ama kuhusu kabila la Ad, fastakbaru fil ardi, walichupa mpaka katika ulimwengu huu. Waqalu man ashaddu minna quwwa, milifikia wakati wakasema nani katika sisi nani aliyotuzidi nguvu kuliko sisi? Yani watu walikuwa na maguvu kwa sababu majitu walikuwa makubwa sana. Kanu yanhituna min aljibali buyuta, maguvu yao walikuwa yale majabali ndo wanachonga kutengeneza majumba yao. Sisi mtu ile kukamata nyundo tu, nyundo hii ya kuweza kuzulia mawe kwa kule maeneo ya shamba na kukamata na tindo ile, akaweza kuvunja jabali akapata angalau mawe ya kujengea msingi. Hawezi mtu maskini, hususan iwe ni mtoto wa kimjini mjini, hususan wa hivyo mtoto amelelewa kigarigari, basi hawezi, kwa maana hawezi kukamata hata mtaimbo, labda pengine apambane na jabali, hawezi. Lakini mtoto wa kishamba, naam, yeye kidogo anaweza hivyo, anaweza kwenda kupambana na maji makali huko baharini huko, akavuta nyavu, unakamata mikono yake utafikiri chuma kabisa, unakamata mtu unafikiri chuma hakadha, mikono tayari ishakufa gazi humu.
Na akisema anamtandika mtu mkono atamuua, atampeleka pahala pabaya, atampasua. Basi wao walikuwa maguvu yao mengi mno kabisa kabisa, wanachonga majabali kutokana na maguvu walionayo. Basi hapa Makureshi wao ni kina nani? Viguvu vyao vidhaifu kabisa kabisa. Wakaayyim min qaryatin, na kuna vitongoji vingapi, miji mingapi? Hi ashaddu quwwatan, watu wake walikuwa na nguvu zaidi min qaryatika allati, kuliko watu wa kijiji chako ambacho akhrajatka, wamekutoa watu wa kijiji hicho, ahlaknahum, lakini pamoja na kwamba wao walikuwa na maguvu zaidi kuliko watu wa kijiji chako hicho cha Maka, wao ahlaknahum, tulioangamiza. Wao ndo kina nani? Fala nasira lahum, matokeo hapakutokea kabisa wa kuweza kuwanusuru wao tulioangamiza. Sasa na hawa wacha, fadharhum yakulu wa yatamattau wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun, waache wacheze hapa wapumbazike na matamanio yapeleke, matumaini yapeleke pahala pabaya, lakini watakuja kufahamu. Waachie kabisa. Famahili kafirina, katika upande mwingine Mwenyezi Mungu anamwambia wapururie makafiri, amhilhum ruwaida, mimi ninapururia muda mdogo, si miaka mingi nitaotea mkononi. Kwa hivyo na makureshi waachie kabisa kabisa. Afaman kana ala bayinatin, hivi mtu ambaye anakuwa yuko kwenye bayana min rabbihi, ubayana bayana hiyo haitoki kwa fulani wala kwa fulani wala kapangiwa pahala, wewe tutaka utuendeshe hivi. Hapana, bayana hiyo inatoka kwa Mola wake aliye mlezi. Kaman zuyina lahu suu amalihi, atakuwa sawasawa na ule ambaye amepambiwa maovu yake na shaitani rajim, akayaona ni mazuri kabisa kabisa, faraahu hasana, akayaona kuwa ndo safi kabisa. Huyu mtu atakuwa sawasawa na huyu? Haiwezekani kabisa, hawawezi kabisa kabisa wakawa sawa sawa. Yani hichi kitu peleleza tu hivi, mtu ambaye anasoma sheria Mwenyezi Mungu na mtu ambaye anamgia msikitini na kutoka hasomi, hata kule kusimama kwake katika ibada ya sala kuna kuwa different kabisa, kuna kuwa tofauti. Hata mathalan amechelewa pengine msikitini kuswali hapa, amekuja kukutia watu tayari yaswali, hawezi kukaa kama kule, na kisema kwamba anakaa kama kule, basi lazima kwanza hatokaa sehemu ya faragha. Akikaa sehemu ya faragha anaweka kitu mbele asije akapita mtu akaharibu swala yake, hakadha. Lakini mtu ambaye hakupita katika mambo hayo, hana bayana ya mambo kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, anakaa popote, hata kama kapita nani kakata nani, wala hajali, hajali uzito wote. Wewe kwa vile anainama na kuinuka, basi pamekwisha. Basi afaman kana ala bayinatin, hivi mtu ambaye anakuwa yuko kwenye ubainifu wa sheria Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alqa fi qalbihi nura, ameweka katika moyo wake nuru, yamshi bihi fi nnasi, anatembea nayo kwa watu. Min rabbihi, bayana hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu mlezi, Mola wake aliyemlezi. Kaman zuyina lahu suu amalihi, anakuwa sawasawa na mtu ambaye yale matendo yake kapambiwa, yakapambwa vizuri, akayaona kuwa ndo mazuri. Na aliyempambia hivyo sio Mwenyezi Mungu, hapana. Kama wale ambao wa idha faalu fahishatan, wanapofanya maovu watu wa namna kama hii, qalu inna wajadna abaana, husema bana sisi haya tumewakuta nayo wazazi wetu, wallahu amarana biha, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuyafanya maovu haya. Mtu anakuwa hana command, eti command anao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anamwendesha kiumbe wake. Sasa kama sikunitakie kheri, si angenipeleka tu, angenilazimisha kwenye kheri. Hakuna hilo kwa Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hana kawaida hiyo ya kuilazimisha nafsi ya binadamu yoyote. Hata katika sheria ile kusema kwamba mukallafun kwenye sheria kilugha hasa kiitikadi hasa haitakikani kabisa kabisa, kwa sababu ukisema kwamba mukallaf amelazimishwa, Hapa kuna namna fulani kwamba Mwenyezi Mungu anawalazimisha viumbe wake na sifa hiyo hana. Kauli iliyokuwa sahihi kabisa na safi kabisa imeepukana kabisa na dosari za labda kuweza kumfikiria Mwenyezi Mungu vibaya, ni kusema abdun, abdun, mja. Unaweza kuyakuta hayo katika vitabu vya fiqhi ya kuita mukallaf, lakini hasa hasa inavyotakikana kusema abdun. Basi kaman zuyina lahu suu, je, mtu aina kama hii aliyokuwa na bayana ya mambo kabisa anakuwa sawa sana mtu ambaye hakukaa kitako akasoma sheria ya Mwenyezi Mungu? Sio sawa. Na ndio maana hata akipelekewa watu fulani bana kila kitu haram, watu fulani bana kila kitu imekuwa haram kabisa kabisa. Kama ni upande wa mwanamke, mimi kujigubika maguo namna kama hii, sijui glavu, nikabu, soksi, kila kitu, shungi, sijui kitu gani, mimi mambo hayo, mtu anakwenda harusini anavaa hivyo basi. Harusi bwana itafautike na mazishi kabisa kabisa. Yani kutofautika kwenyewe, mwanamke aende na kijora makwapa nje, mapaja yake yawe yako nje kabisa kabisa, ajichafue kwa piko kwenye mikono, halafu rangi ya mdomo kabisa hapo dari nyekundu, mashedo kabisa kabisa kwenye macho, ndo tofauti yenyewe hiyo. Yani amepambiwa matendo yake akayaona machafu akaona kuwa ni mazuri. Atakuwa sawa sana mtu ambaye anavaa hijabu, mambo hao yanakuwa tofauti kabisa kabisa. Wattabau ahwaahum, na akafuata matamanio yao. Hawa watu kwa hakika hawawi sawa hata siku moja, tofauti kabisa kabisa. Msomi aliyosoma sheria ya Mwenyezi Mungu na yule ambaye mjinga tofauti. Pengine amebahatika kwenda kuoa binti ya watu, na bahati mbaya binti ya watu akawa na matatizo ya kibilisi ya kishetani. Watu wako ndani saa 8 usiku, watu wako watu wawili tu, anashtukia mke wake kapinduka ghafla, hajui nini la kufanya maskini, hajui afanyaje, makelele pale, na yeye inafikia wakati pengine achanganyikiwe, wakati suala dogo tu la kuweza kumsomea hali yake, hatimaye anaenda kutafuta grupu la watu maskini. Lakini yule ambaye atakuwa kaka kitako kachukua mafunzo, akiyaona yale ataona hapa mimi nikomae mimi mwenyewe kabisa kabisa, nisomee mimi mwenyewe bila kumtafuta mtu yoyote yule. Tayib, tuangalie kidogo maana ya neno moja moja, halafu baadaye tutakwenda katika maana aljumali. Alipozungumza Mwenyezi Mungu kuwazungumzia hawa makafiri Makureshi, anaeleza kwamba afalam yasiru fil ardi, ai anaeleza kwamba hivi aghfala haulai almushrikuna, wameghafilika sana hawa washirikina, inafikia wakati mpaka kughafilika kwa namna hii. Falam yasiru fil biladi, na ikafikia wakati sasa hawakutembea hata katika miji wakatazama wenza wao jinsi ya Mwenyezi Mungu vile alivyofanya, wanashindwa hivyo. Basi anazungumza Mwenyezi Mungu hapa kwa alama mbaya, kwa kuwalaumu, kwa kuwatia aibu. Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ay kaifa kanat nihayatu alladhina, vipi ilikuwa mwisho wale ambao min qablihim, waliopita kabla yao, kaadin wa Thamud, kama kabila la Ad na kabila la Thamudi. Dammara alaihim Mwenyezi, dammara Allahu alaihim walilkafirin amthaluha, dammara alaihim, Mwenyezi Mungu aliangamiza kabisa kabisa, alivuruga masakinahum, makazi yao aliyafutilia mbali. Fahalakahum, akawaangamiza na wao pia. Wa auladahum, na hata watoto wao Mwenyezi Mungu hakuachia, aliwaangamizia mbali. Nabii Nuh katika surati Nuh alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum, anamwambia Mwenyezi Mungu kama utawaacha hawa Yudhillu ibadaka, watakupotezea waja wako hawa. Wala yalidu illa fajiran kafara, na kwa kuwa wenyewe ni makafiri hawa, hawatatoa familia isipokuwa familia itakuwa inakukafiri wewe, inakukataa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu waondoe, waondoe kabisa, usibakishe mtu. Basi hapa damara Allahu masakinahum, Mwenyezi Mungu aliangamiza miji yao. Fa ahlakahum wa auladahum, akawaangamiza wao na watoto wao pia. Wa amwalahum, na mali zao zote kazifuta. Mali haisaidii kitu kabisa kabisa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Iwapo mtu atakwenda kinyume, basi wallahi kutakuwa hakuna amani. Usione matajiri kubakia hawa na nchi kuwa salama ni kwa sababu ya kupatikana watu wenye kuzungumza mambo ya kheri, na siku watakaondoka hao, basi Mwenyezi Mungu ataangamiza vijiji kabisa. Wasidanganye watu bure. Humul ladhina, wao maustadhi kwa hakika na wanachuoni ndio ambao yuslihuna alibada, wanaotengeneza waja, hakuna yoyote yule awaye, walbilada, na wao ndio wenye kutengeneza miji kabisa kabisa mitaa. Wakishamwelekeza mtu katika mambo ya sheria, yeye mwenyewe ndo atajirekebisha kabisa kabisa. Hatakuwa na nafasi ya kwenda kumkamatia mwenzake kisu, hatakuwa na nafasi tena kumtukana mtawala, hatakuwa na nafasi tena watu kudhulumiana, hatakuwa na nafasi ya mtu kwenda kumwibia mwenziwe, kwa sababu ana sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini itakapokosekana hiyo, hata watu waseme kwamba ienezwe amani, haiwezi kuenezeka amani itakapokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu imetupwa, haijulikani. Wa amwalahum walilkafirina, na makafiri pia, amthalu tilka alaqiba, kwa makafiri watakao kuja baadaye watakuwa na mwisho mbaya wa mfano kama hawa mabwana ambao umetangulia huko nyuma. Kwa kuokoa muda, twende katika almaana alayati. Qauluhu ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema afalam yasiru fil ardi, yubikhu ta'ala almushrikin. Hapa anawalaumu Mwenyezi Mungu washirikina almusirrina ala shirki, washirikina ambao wenye kuendelea zaidi katika ushirikina wao. Na hapo ipatikane darasa, si kwamba labda pengine hawa walikuwa ni majoni ni manani, hapana. Pengine mtu anaitwa Abdullah, anaitwa nani. Kila kitendo cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu anatoka katika Uislamu bwana. Asidanganye bure kwa kuwa yeye anasali, anafunga, lakini yakawa wakati anakutwa na shida anakwenda kuona mzimu alioachiwa na wazazi wake. Huo ndo sababu ambayo Mwenyezi Mungu aliangamiza waliopita. Kila kitendo cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya kama hizi wakitaja makafiri, basi watu fikira zao nyingi huenda au makafiri wa Maka tu, na pia kutungiwa nyimbo kwamba walimbughudhi na kumtukana mtume wa Mwenyezi Mungu, sababu iliyosababisha hivyo na kumchukia, sababu kutangaza dini. Hiyo ndiyo sababu makafiri wa Maka wakambughudhi mtume, inatungiwa nyimbo. Wewe mbona unapopelekewa sheria ya Mwenyezi Mungu na wewe unaipinga? Una tofauti gani baina wewe na huyu? Basi watu wakitaji zikataja aya kama hizi, basi huzipeleka moja kwa moja kwa makafiri ambao hawakuzaliwa katika mifupa ya Kiislamu au kwa makafiri wa Maka. Lakini hata kama amezaliwa katika mifupa ya Kiislamu, ikiwa yeye ana mzimu ni kafiri pia. Ikiwa na bangili la shaba pia analiitakidi kwamba linamuondolea nusura, na ndio kafiri wenyewe huo. Walkufru ala israrihim, na kwa kule kukafiri kwao juu ya kuendelea kwao, ala shirki wal inadi, katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kufanya inda zaidi. Fayaqulu, sasa anasema Mwenyezi Mungu, aghafilu, hivyo wameghafilika hawa namna kama hii, hawatembei hata kwenye ardhi.
Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakapatupa mtazamo wakaangalia mwisho wale ambao walipita kabla ya wao. Kaadin wa Thamud, kama kabila la Ad na Thamud, wa qaumi Lutin, na kabila na watu wa Nabii Mwenyezi Mungu Lut. Idh dammara taala alaihim, wakati ambapo Mwenyezi Mungu aliangamiza wao juu, aliangamiza juu yao biladahum, miji yao, fahalakahum auladahum, akawaangamiza Mwenyezi Mungu na watoto wao pia vile vile, kawafutilia mbali. Wa amwalahum, na mali zao. Fayatabiru bidhalika, hawatambai katika magofu ya wenza wao waliopita, ili akapata mazingatio kwamba wenzetu walikuwa wanaishi hapa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu akawaangamiza hapa. Hawatupi mtazamo, wakatembea wakaangalia katika habari na magofu yaliyoachwa na wenza wao, wakapata mazingatio katika hayo. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema walilkafirina ay amthalu tilka alaqiba, na makafiri watakaofuatia baadaye watakuwa na mfano wa mwisho kama huo. Almudammira, wenye kuangamizia mbali. Waidu, hii ni vitisho, hivi ni vitisho vikubwa kabisa likufari Makka, wanatishwa kabisa makafiri wa Makka, bi an yunzila alaihim uqubatu, kwa kuteremkiwa wao na adhabu, ka uqubati alawwalina, kama adhabu ya watu waliotangulia mwanzo, waliokafiri waliokataa maagizo. Illam yatubu, itakapokuwa hawatutubia, min shirikihim, kutokana na ushirikina wao walionao. Ikiwa hatutubia, basi naam, Mwenyezi Mungu anaweza kuwaletea adhabu kwao. Wa israrihim alayhi, na kuendelea kwao juu ukafiri huo, wa inadihim fihi, na inda yao kwenye ukafiri huo. Wa qawlihi, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema dhalika, yamekuwa hayo. Hili neno kwa hakika dhalika jaizun, neno hili kwa hakika linafaa kabisa, an yakuna ismu ishara munsarifan ila madhmuni qawlihi ta'ala, inafaa kabisa kabisa dhamiri hii kuipeleka kwenye madhumuni ya tamko la Mwenyezi Mungu pale aliposema walilkafirina amthaluha, fayufidu annama asaba almushrikina, ikaleta faida kabisa ya kwamba kile ambacho kimewapata washirikina min ad-dimari walkhizi, katika kuangamiza na kupata fedheha, walari na aibu, imekuwa bisababi anna Allah. Unaweza kuipeleka kwenye madhumuni ya Mwenyezi Mungu katika sababu ambayo ya kwamba yeye nasiru alladhina amanu. Hapa unaipeleka kwenye madhumuni ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuwanusuru walioamini. Wama fi tafsiri fi ghayati alwuduh, lakini kilichopo katika tafsiri ndio chenye upeo kabisa wa uwazi wa tamko hilo. Dhalik ay nasara almu'minina, Mwenyezi Mungu yeye amewanusuru kabisa kabisa waumini. Wa qahara alkafirina, na akawaangamiza kabisa kabisa, akawashinda makafiri. Bisababi anna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye maula alladhina amanu, ndiye kawaida siku zote ndiye mwenye kuwanusuru walioamini. Huwa waliyuhum, yeye Mwenyezi Mungu ndo msimamizi wao. Wa mutawalli amrahum, na yeye ndiyo mwenye kutawala jambo lao. Wa nasiruhum, na yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuwanusuru waumini. Wa anna alkafirina, na siku zote makafiri, la maula lahum, hawana wao kuweza kuwanusuru. Li anna Allah, kwa sababu Allah yeye khadhalahum, amewadhalilisha makafiri. Makafiri wakakutwa na shida, wanakwenda wapi? Wanakwenda kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu maskini, havisikii havioni kabisa kabisa, na Mshirikina na yeye anapokutwa na shida anatafuta ubao wake, ubao kwa maana ya ubao, anatafuta najasi lake pale, anaupaka ubao, halafu anachora pale, halafu anamwambia shetani, hapa naomba uniangalizie nani ambaye anaweza kumbughudhi fulani na fulani na fulani, hii mechi hii nani atakuwa mshindi, naomba uniangalie hapa ili wenyewe watakapokuja jioni hapa niweze kuwapa matokeo. Ili mradi kwa hakika anazungumza na shetani, lakini wewe unazungumza na yule Mola muumba, aliyemuumba mashetani, aliyemuumba mganga. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu mara nyingi anamnusuru aliyeamini kabisa, asikutishe kwamba yeye mchawi, yeye nani. Hapana. Allahu khadhalahum, Mwenyezi Mungu amewadhalilisha. Waman yakhdhulhu Allahu, na yoyote yule ambaye atadhalilishwa na Mwenyezi Mungu, fala nasira lahu, huyo mtu bana hata awaite majini dunia nzima. Law ijtama'atil jinnu wal insu, hata kama watakusanyika majini na binadamu, ala an yanfa'uhu bishai'in, ya kwamba leo mwenzetu huyu ndo ashakuja kupiga magoti hapa kwenye mapango yetu, ashatuletea kitambaa chekundu na damu tayari shamwaga, tumnusuru, hawawezi. Illa labda kama wataweza hapa kwa pahala, bishai'in qad katabahu Allahu lahu, kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu tangu huko nyuma ashakiandika kwamba kitu hichi kitapita kwenye mikondo ya fulani na fulani na fulani, ingawa sababu atakuwa kitu fulani, lakini hasa mimi hichi ninakiandika kwa fulani. Matokeo yake watu wajinga watasema, fulani mganga fulani bana, ukenda kwake hurudi, bana anakudanganya huyo. Fala nasira lahu, anakuwa anamnusuru kabisa. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha, hakika ya Allah yeye, yudkhilu alladhina amanu, kalamun mustanifun, haya ni maneno na sentensi ambayo imeanzishwa upya kabisa, istinafan bayaniyan, kuanzishwa kwenyewe imeanzwa kwa bayana kabisa, iko wazi kabisa. Idh huwa bimathabatin, kwa sababu wakati ambapo kwa kule kuwa sentensi hiyo bimathabatin iko katika kusapoti jawaba, bimathabati jawabin iko katika kusapoti jawabu liman saala an hali almu'minina, kwa yule ambaye ataulizia hali za waumini huko akhira itakuwaje. Wa hala alkafirina fi dunya, na hali za makafiri hapa duniani itakuwaje. Amma fil akhira, ama kuhusu mambo ya akhira huko, fal amru ma'lum, jambo kwa hakika linajulikana kabisa. Yawaddu yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atasema kafiri siku hiyo, afadhali bora ningelikuwa mchanga leo. Huwa maalum, jambo linalojulikana. Wa huwa annahum ashabu nari, na jambo lenyewe linajulikana kwamba makafiri siku zote huko kiamani watakuwa ni watu motoni. Hum fiha khalidun, wataishi humo milele. Idh bayyana taala, kwa kule kubainisha Mwenyezi Mungu hala almu'minina, hali ya waumini fil akhirah, huko akhira, wa hala alkafirina fi dunya, na kwa kule Mwenyezi Mungu kubainisha hali ya makafiri hapa duniani, hali yao ikoje? Kazi yao makafiri hapa an yatamatta'u wa ya'kulu kama ta'kulu al-an'am. Tayib, wanaru, kwa hapa duniani kazi yao makafiri, kawaida yao hapa duniani ndio utaona starehe, magari ya kifahari, malaji, hamu yao hakuna jambo jingine zaidi ya hapo. Tayib. Yudkhilu Allahu alladhina, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu hadha wa'dun min Allah, hii ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Taala aliye mtukufu, li ahli al-imani wal amali salih, kwa watu waliomkubali Mwenyezi Mungu lakini na wakatenda yaliyo mazuri. Bi an yudkhilahum, kwa kula kuwaingiza kwao Mwenyezi Mungu yauma alqiyamati, siku ya kiyama, jannati ay basatin, atawaingiza Mwenyezi Mungu kwenye bustani tajiri min tahtiha, min tahti qusuriha, itapita chini ya makasri ya bustani hizo majumba ya kifahari, washjariha, Na kwenye miti ya majumba hayo al-anharu, itakuwa inapita mito. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema walladhina kafaru yatamatta'una fi dunya, na wale ambao wamekataa maagizo utaona wanastarehe hapa duniani, bimaladhiha, kwa ladha zake dunia hizo, wa shahawatiha, na shahwa zake, matamanio ya dunia hiyo, wayakuluna kama taakulu al-an'am, na wanakula kama wanavyokula wanyama. Idh, kwa nini? Kwa sababu laisa lahum, wao laisa lahum hammun, hakuna hamu nyingine, hakuna fikra nyingine, hakuna mawazo mengine, illa butunuhum, isipokuwa fikra zao zote. Tangu mtoto mdogo anaanzishwa nasari, basi mzazi anatega hubana fikra, baadaye awe fulani awe fulani awe fulani, fikra yao ni hiyo tu. Awe akishafikia watu uzima, alivyokula vizuri, ana magari ya kifahari, ana majumba mazuri kabisa kabisa. Na akisema kwamba na fikra hizi, wengi katika Uislamu tumechukuliwa na makafiri kwenye fikra hizi. Akimpeleka mtu mtoto wake kwenye dini, anauliza baadaye awe nani huyu? Tayib. Walladhina kafaru, na kwa wale ambao wamekufuru, kazi yao hapa duniani yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Yakuluna wa yatamatta'un kama ta'kulu al-an'am idh laysa lahum hammun. Kwa nini? Kwa sababu makafiri kazi yao mara nyingi hapa duniani hawana hamu yoyote, mawazo yoyote, fikra yoyote, illa butunuhum, isipokuwa matumbo yao. Fikra yao anakwenda mtu mbio, fikra yake ni kula tu basi. Wafurujuhum, na tupu zao, kustarehe na wanawake basi. Walidha, na kwa ajili hiyo, hum la yaltafituna, na kwa ajili hiyo ndio utaona wao kabisa kabisa hawatupi mtazamo angalau wakaelekeza mtazamo wao ila al-akhirati, wakaelekeza akhira. Hawaelekei kabisa kabisa akhira, kwa sababu pumzi zao, hamu yao, fikra zao ni duniani kustarehe hapa na kula bas, hakuna chingine. Kuwa na mwanamke mzuri, gari la kifahari, malaji yanayo, bas hizo ndo fikra za watu waliokuwa makafiri. Wannaru mathwan lahum, na moto itakuwa ndio mashiko yao. Ai maqamun wa manzilun wa masirun, ndiyo makazi na ndiyo mafikio. Wa hadha wa'idun shadidun, na huu ni utishaji mkubwa kabisa lilkafirina. Mwenyezi Mungu anawatisha na kuwazindua na kuwashtua makafiri. Wa hadha huwa targhibu watarhibu, na huu ndio upendezeshaji wa kuvutwa kiumbe kwenda kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu na kushtuliwa pia vile vile, kutahadharishwa, kuzinduliwa, kutishwa. Alladhi, utishaji ambao na upendezeshaji ambao huwa simatun barizatun, ni alama iliyo wazi kabisa, fi uslubi alqurani, katika mtindo wa Qur'ani al-Karim, fi hidayati albashariya, katika kuongoa viumbe. Lazima inafikia wakati unamtisha kiumbe, halafu baadaye unampendezesha katika mambo ya kheri. Hata mtoto nyumbani, kuna baadhi wakati akenda katika mambo ambayo ya maovu, unamtishia kwa bakora bwana, unamtandika wakati mwingine, na kisha baadaye unamwambia usifanye hivi, usifanye hivi, haifai, utapata madhambi, utaingia motoni, hakadha. Baadaye mtoto anakaa sawa. Huu ndio uslubu wa Qur'an al-Karim katika kuongoza viumbe. Wa qawluhu ta'ala wa ka'ayyin min qaryati hi ashaddu quwwata min qaryatika allati akhrajatka, anaeleza kwamba wa ka'ayyin, ka'ayyin tadullu, neno hili kwa hakika linajulisha biwad'iha, kuliweka kwake neno hilo, ala kathrati al-adadi, kwenye wingi wa idadi ya vitu fulani. Mithlu kam, mfano ngapi? Basi neno hilo unalipeleka kwenye namna kama hiyo, ni vijiji vingapi? Wal maradu bil qarya, Na makusudio ya kijiji hapa, ahluha ni wale watu wake, bidalili, kwa dalili ambayo iliyokuja mbele, ahlaknahum, tuliwaangamiza wao. Walam yakulillahu, na wala Mwenyezi Mungu hakusema ahlakna, hatuviangamiza vijiji. Hapana, makusudio hapa ni watu wa vile vijiji. Walmuradu bilqaryati huna, na makusudio ya kijiji hapa Makka ni kitongoji cha Makka, ummul qura, ambao ndo mama wa miji mji ule. Wa udhifat ila nabii, na kijiji hichi au mji huu umeegemezwa kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qaryatika, iliyoegemeza mji kwenye dhamiri ambaye anakusudiwa Nabii Muhammad. Tashrifan laha, umeegemezwa kwa Nabii Muhammad kwa ajili ya kuutukuza kabisa mji ule kwa kupitia Nabii Muhammad. Ziyadatan, hali ya kuzidishwa, ala sharifiha, juu ya utukufu wake mji huo. Idh hiya baladullahi alamin, kwa sababu ni mji wa Mwenyezi Mungu uliokuwa na amani kabisa kabisa. Yoyote man dakhala fiha kana aminan, atakaingia katika mji ule anakuwa na amani tupu. Hata kama ni John kafiri akiingia mle hakuna kabisa kabisa tena kupigwa vita, kufanyaje? Kama ataingia adui pale hatakiwi kupigwa, ni mji kabisa kabisa amani, wa amani kabisa. Tayib, nazalat aya hii kwa hakika iliteremka saata khuruji rasul sallallahu alaihi wasallam, muda wa kutoka mtume, min baitihi, kutoka katika nyumba yake, ila ghari Thauri, anakimbilia kwenye pango Thaur, anajificha na vitimbi vya maadui. Muhajiran, hapo ashapewa nafasi sasa, itabidi uondoke, ishapangwa njama za kwenda kuuliwa, anahama kabisa hapo. Faqad iltafata ila Makkata, wakati anatoka nyumbani sasa alitazama Maka, alielekea Maka. Waqala, na akasema, anta, wewe Maka kabisa, mji wangu, ahabbul biladi, ni katika miji ambayo inapendeza sana, ilayya, kwangu mimi, ila Allahi, ni katika miji ambayo inapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka kibla kiwe hapa. Watu wote wakitaka kuhiji, sio wapi wala wapi, watakuja kuhiji hapa, wote dunia nzima. Karbala, Mashia wanajaribu kutengeneza Alkaaba yao, na wanajaribu kabisa kabisa kurusha kwenye mitandao kufanya kama kitu kwamba wao wanazunguka Alkaaba wanatufu, na wanataka ile Alkaaba pale waivunjilie mbali, baadaye watu wahamishe waende Karbala. Lakini hilo halitotokea kabisa kabisa, haliwi, kwa sababu ahabbul bilad ila Allahi hiya, mji ambao unapendeza zaidi ni mji wa Maka kabisa kabisa. Wa ahabbu biladi llahi ilayya, na wewe mji wa Maka ni katika miji ya Mwenyezi Mungu inayopendeza zaidi kwangu mimi, unapendeza sana. Walau anna almushrikina, na lau kama si washirikina mimi, lam yukhrijuni, wasangazi nitoa mimi katika mji huu, lam akhruju minki, nisingelitoka kabisa kwako wewe mji wa Maka, nakupenda vibaya. Lakini wapi? Walmaana alaya alkarima, na maana aya hii tukufu, wa kathirun min alqura, na miji mingi ahluha ashaddu quwwa, miji mingi kwa hakika watu wake walikuwa na maguvu zaidi, min ahli qaryatika Makka, kuliko hata watu wa kijiji chako hichi cha Makka. Allati akhrajaka ahluha, kijiji ambacho au mji ambao umekotoa watu wake, haithu hakamu bi'idamihi. Kwa nini? Kwa sababu walipanga kabisa wamuondoe Mtume, wamfutilie mbali kabisa kabisa, awe hayupo, asiwabughudhi na masanamu yao. Lakini matokeo yake wapi? Ahlaknahum, tuliwaangamiza kabla ya kutekeleza mpango wao. Na hivi ndivyo kwa watu waovu popote pale. Basi Mwenyezi Mungu wakipanga njama za kuwadhuru waumini, Mwenyezi Mungu anapindua njama zao.
Fala nasira lahum, matokeo hawakuwa na mwenye kuwanusuru. Wujida lahum, ambaye amepatikana labda atakayeweza kuwatetea akawanusuru. Inda ihlakina lahum, wakati wa kuangamiza sisi kwao, hawakupata yoyote wa kuweza kuwanusuru katika miji yao, watoto wao wote wamekwenda na maji. Fakanat hadhihi alaya, ikawa aya hii kabisa tahmilu tasliyata, inabeba maliwazo. Inamliwaza nani? Lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumliwaza Nabii Muhammadi. Wa ayu tasliyatin, na unafikiri maliwazo gani mengine zaidi ya haya? Baada ya kukuliwaza Mwenyezi Mungu kwamba wewe iko siku na wewe atakunusuru, unadhani upate maliwazo gani zaidi ya hayo? Aliposema Mwenyezi Mungu, wa ka'ayyin min qari faman kana ala bayinatin min rabbih, ay ala ilmin, hivi mtu ambaye ana taaluma yake, wa burhanin, na ana hoja, min sihhati mu'taqadihi, lakini hoja anazo, itikadi yake ikiwa iko sahihi, iko vizuri, wa ibadatihi lillahi ta'ala, na kumwabudia kwake Mwenyezi Mungu, rajian thawabahu, akiwa na taraji malipo yake, khaifan min iqabihi, anaogopa mtu ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wa haulai humul mu'minuna, na hawa nakusudiwa hapa ni waumini. Kaman zuyina lahu suu amalihi, atakuwa sawasawa na mtu ambaye amepambiwa matendo yake kabihan, mabaya, akayaona kuwa ni mazuri. Kama nini? Kashirki billahi, kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wal kufri bihi, na kumkataa, fahuwa yaabudu al-asnam, akawa sasa yeye anaabudu masanamu, anaona bangili la shaba mtu sanamu anaabudu, atakuwa sawa sawa. Wattabau ahwaahum, na kafuata matamanio yao, fi dhalika, katika hilo, falam yattabi'u wahyan ilahiyan, matendo yao hafuati wahyi wa Allahu azza wa jalla, wala aqlan insania, wala hata akili ya kibinadamu. Kuna mambo mengine hata kama hujasoma, lakini kwa kuwaona watu tu, watu wale yanakwenda zao darasani, basi usifuate na wewe basi. Fahal haluhum kahali man dhukira qablahum, je, hali yao itakuwa ni sawasawa kama hali yaliyotajwa kabla yao? Haiwezekani. La yatamathalani, hawawezi kulingana kabisa kabisa, kwa sababu idh bainahuma, kwa sababu kati ya wawili hao, kati ya mtu mwenye elimu yake na hoja za wazi kabisa kabisa kwa itikadi sahihi, na mtu ambaye mjinga, hana lake jambo, anaabudu hirinzi, anaabudu bangili za shaba, anaabudu mizimu, anaabudu wengine. Min alfawariqi, ipo tofauti kabisa kabisa, kabaina alhayati walmauti, tofauti iliyopo ni kama uhai na umauti, kuna tofauti kubwa. Hata kwenda mtu kwenye kaburi akazungumza na rafiki yake, bana, mimi nimekuja hapa nisaidie kiasi fulani cha pesa na madeni mimi, hatuweza kuzungumza hivyo kwa sababu kuna tofauti kubwa, mawasiliano ya huko sio ya kule. Wa baina aljannati wan nar, na tofauti iliyopo kati ya mtu aliyekuwa na hoja za wazi katika sheria ya dini, amesoma vizuri, itikadi yake sahihi, yuko tofauti kabisa kabisa na mtu mjinga, kama tofauti ya pepo na moto. Tuishieni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Darsa yetu ya Kikwajuni itakuwa inaendelea kesho inshallah kama kawaida. Na bado tuko katika kuendelea kwenye kitabu Amradhil Qulub. Na sasa tulikuwa tuko katika kuishi watu wasiokuwa na sheria Mwenyezi Mungu, waliokuwa na kiburi, huwatanguliza watu ambao hata hawana nafasi kwenye sheria Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kiburi chao. Na mara nyingi watu wa namna kama hiyo huwa wanatazama sana watu wenye mali na kuwaacha watu waliokuwa masikini, hata kama wana taaluma zao, wana elimu zao. Tuko kwenye subject hiyo, na insha Allahu taala kwa maombi yalivyokuja, nilitakiwa kuirejea tena mada hiyo. Kwa hivyo tunawakaribisha wasikilizaji waje kule kurekebisha nyoyo zao. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.